Na mimi siwezi kabisa kukaa na wewe nikaongea naye, maana mwenyewe hujielewi kabisa. Natasha akasepa. So majamaa alikuwa amepanga mchongo uende vizuri, lakini mchongo ukafeli, uhusiano ukazidi kuwa ni vita. So baada ya muda Natasha akaweza kupata ujauzito sasa, yani wa huyo huyo tena jamaa Desmond ambao wameshagombana. So katika kukaa hivi hali nzuri haelewi na ajui atamfuata vipi ili aweze akamuelezea, kwa sababu tayari wameshalikoroga. So akakaa na dada mtu kudiscuss, dada mtu akamwambia, sikia wewe usiwaze hata hivyo, huyu jamaa wewe ulikuwa unampenda, ni maswala tu amekuja kutokea ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo cha kufanya wewe piga moyo konde, alafu mfuate, nenda akamwambie kwamba ujauzito wake, kwa sababu pia hautaweza kumhudumia mwenyewe huyo mtoto hata ukisema unakomaa naye, kwa sababu hata hivyo sasa hivi huna hata kazi, upo tu nyumbani, kwa hiyo hutaweza hata kufanya kitu chochote na huyo mtoto. Kwa hiyo tenga muda, kama vipi mfate, kama vipi muongee, aishe, aweze kukubali ujauzito wake na muweze pia hata kurudiana, kwa sababu hata hivyo ukifikiria pia nyinyi ni watu ambao mnapendana na pia mmeshafanya vingi kwa ajili ya hayo mahusiano. Kwa hiyo jifikirie, ukimaliza fanya hivyo. So Natasha kweli akafikiria, kesho yake akamwibukia jamaa, akaenda akagonga kufika akazama ndani, kuzama ndani jamaa akaanza kuliamsha, ah, umekuja kufuata nini nini sasa, si uniache mwenyewe tushazinguana. Akamwambia sawa, lakini nini, mimi nina ujauzito wako. Jamaa akaanza kucheka, ah, umekosa pa kwenda wewe mshamba, una lolote. Akawa anamwambia Natasha, kwa hiyo unacheka, unaona kama mimi nakuzingua? Jamaa anacheka, hamna, huwezi kuwa na ujauzito wangu afu ushalala na wanaume wengine. Ah, Natasha akamwambia mimi sikulaumu, hamna mwanaume ambaye nimelala naye zaidi yako wewe, wewe ujauzito ni wa kwako na mtokao ushughulikie. Jamaa akamwambia hapana, mimi siwezi kuamini hapo kitu chochote, najua wewe kabisa unanitrick, umekosa pa kwenda, umeona uje kuniomba msamaha na kipindi ambacho mimi nimeshakukataa. So Natasha akajaribu kumuelekeza kumuelekeza, lakini jamaa akakataa. Afu mwisho wa siku akamwambia sasa, sikiza, tusiongee sana, wewe toka zako, nenda zako, amsha. Sikia mlango hapa nakufungulia, wewe pita, nenda. So Natasha akiwa mchovu sana akaona sio kesi, akatembea kutembea, akaja kwa sister yake. Sister mtu naye akamwona mdogo mtu, mbona akarudi amechoka, sura nini imemshuka imemparama, akamvuta, njoo kwanza, kwanza kaa chini, mbona umechoka dogo, shida nini? So akaanza kumuelekeza bwana, jamaa akakataa. Eh, kafanyaje kafanyaje? Akakataa bwana, ujauzito nini, hataki kitu chochote, na mimi nimemfuata. Eh, huyu hivi ananijua kweli huyu jamaa hivi eh, hivi anataka mimi nimuonyeshe ukichaa, ngoja subiri nimfuate sasa hivi. Natasha kana mwanzo, unaenda wapi sasa sister? Subiri nakuja sasa hivi, ngoja wewe umemshindwa, ngoja nikuonyeshe show. So dada mtu akatoka yani na zote yani gea kama zote, mshikaji zake yuko kazini ana discuss na mwanae hilo swala. Dada mtu akaingia hapo hapo job, wewe mwamba, wewe mwamba, vipi, kitu gani umefanya? Yani wewe umpe ujauzito dogo alafu uje uanze kukataa, uanze kujishauri, akamwambia ah, sikiliza bwana, huwezi kuja ofisini tu afu kuja kuanza kuniambia masuala ya nyumbani. Ninao masuala, kuna sehemu ya kuyaongelea masuala, sehemu ya kuongelea, sehemu ya kuongelea kitu gani? Mimi nakuchana kokote, yani kokote nikikufuata mimi nakuchamba, huwezi wewe ukanichezea uje uchokonoe chokonoe familia yangu afu uniletee mambo ya ajabu ajabu. Yani wewe kitu nitakachokufanya hutakaa uamini, na hapa ninachokwambia, yani wewe mara bosi akatokea, bosi kuja, mtoto akasimama, eh, bosi shikamoo, bosi shikamoo, marahaba marahaba, vipi vipi, kwani kuna tatizo hapo? Kuna issue yote imetokea? Ah, dada akakipaka, ndio bwana bosi, kuna tatizo hapa. Unavyomuona huyu jamaa, unamuona amempa ujauzito mdogo wangu.